Shoga yangu, nina swali. Hivi mwanaume muoaji ana sifa gani?
Oh. Sifa za mwanaume muoaji zipo nyingi sana, ila leo kulingana na muda nitakutajia kwa uchache. Na kama wewe ni mtu ambaye umepata bahati ya kuangalia hii video, ukihitaji ushauri zaidi unaweza ukanicheki WhatsApp ili kuweza kupata ushauri wa hili darasa kwa kina. Lakini kabla ya kwenda kujibu hili swali, ningependa nikwambie kwamba kipindi hiki kinaletwa kwako na wadhamini wangu ambao ni Natural Energy. Wao wanafanya matibabu kwa njia ya asili, wanatibu matatizo yafuatayo. Kama una upungufu wa nguvu za kiume, kama unahitaji kuongeza uume wako, au kama wewe ni mwanamke ambaye hausikii hamu ya tendo, unapata maumivu makali wakati mwanaume wako akikuingilia, ama misuli yako ya uke imelegea, unaweza ukawacheki ili waweze kukupatia matibabu. So pia usisahau kusubscribe hii channel kwa madarasa mbalimbali ya ushauri. Mimi naitwa Mishyy Mapenzi Advisor, utanipata hivyo katika kurasa zote za kijamii. Tunakwenda kujibu swali ambalo tumeulizwa na mfuatiliaji wa madarasa yetu ametutembelea leo. Sasa sifa za mwanaume ambaye ni muoaji zipo nyingi kama nilivyosema hapo awali, ila leo nitakutajia chache tu kulingana na muda. Unapokuwa kwenye mahusiano na mwanaume, unamtazamia kuwa mwanaume wako ama unataka awe mwanaume kamili. Kuna vigezo unatakiwa kuviangalia ambavyo ni sifa zake. Cha kwanza, hakikisha unakuwa na mwanaume ambaye mtafutaji ama mpambanaji kwa kila hali. Sasa hivi kuna dimbwi kubwa sana la wanawake kuwalea wanaume. Kwa nini? Kutokana na maisha ambayo wamewazoesha pindi wawapo kwenye mahusiano. Unakuta ndani ya ndoa mwanamke ndo mtu ambaye anafanya kila kitu, kulipa ada za watoto, kuangalia huduma za nyumbani, kuangalia afya yao, ni majukumu ya mwanamke. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu alimlea mwanaume wake wakati wako kwenye mahusiano. Leo hii mwanamke upo kwenye mahusiano, lakini kila kitu unakifanya wewe wakati uko na mwanaume. Alafu unakuta mwanaume wako ni mtu ambaye hataki kufanya kazi, hataki kujishughulisha, hataki kuchakalika kama wanaume wengine wanavyofanya. Ukimuuliza anakuambia kuna siku tu labda nitapata. Mwanaume huwezi ukapata kitu kama ni mtu ambaye unalala ndani. Na mwanaume unaweza ukawa naye kwenye mahusiano ambaye sio mpambanaji, sio mtafutaji. Unakuta ameishiwa vocha anakuambia, oh baby, sijui hapa nimeishiwa vocha. Ama anakuambia oh, nimemiss kula kitu fulani. Sehemu ambazo mwanaume anahitajika kukupatia pesa, wewe unatoa pesa yako. Huyu sio mwanaume ambaye muoaji. Kwa hiyo mwanaume ambaye muoaji unatakiwa kumwangalia ni mpambanaji, yani unamwona anapambana. Hana uwezo wa kielimu, hajasoma kivile, lakini hakati tamaa. Hii sio sababu ambayo inamfanya yeye aache kufanya kazi. Anajishughulisha na biashara ndogo ndogo, anajishughulisha na kila kitu, yani anakuwa mwanaume ambaye kiraka. Kwenye kuzibua vyoo yupo, kwenye kuuza mboga yupo. Ni kwa nini? Kwa sababu hataki kuwa mwanaume wa mwisho, bali anataka kuwa mwanaume ambaye anakuja kutimiza majukumu yake na hataki kulelewa na mwanamke. Kwa ukimuona mwanaume ana tabia zote za wewe kumlea, huyu sio mwanaume ambaye wewe atakufaa kuingia naye kwenye ndoa. Lakini sifa nyingine ya mwanaume ambaye muoaji, yani ukimuona tu unaona kabisa yes, huyu ni mwanaume ambaye anapaswa kunioa. Ni mwanaume ambaye ana uthubutu wa kukukaripia, kukusema na hata wakati mwingine kukurekebisha kwa kitendo, hata cha kukupiga. Kwa nini? Kwa sababu leo hii watu wengi wako kwenye mahusiano, lakini mwanaume uliokuwa naye hana kauli ya kukuambia kitu acha, sitaki ufanye hivi, tabia hii ni mbaya. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa kuwa na mwanaume ambaye ana uwezo wa kukukaripia. Kwa maana gani? Anakurekebisha tabia yako. Una kitabia chako kibaya, yeye anakuwa ni mtu wa kwanza kukuambia sitaki hiyo tabia, acha kuwa mwanamke design hii. Lakini ukimwona mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano hakuambii chochote, yaani wewe umekosea sawa, umefanya vizuri sawa, kwenye kusifia hakusifii, kwenye kubolonga hakusemi, sio mwanaume ambaye atakuwa mwanaume kamili mkiingia kwenye ndoa. Na mara nyingi unaweza kukuta ndani ya ndoa mwanamke ana kauli kuliko mwanaume. Kwa nini? Ni kwa sababu ya malezi ambayo wameleana. Yaani mwanaume alikuwa hana kauli kwa mwanamke hata ya kumwambia kitu fulani sitaki ukifanya. Kwa hivyo unapokuwa kwenye mahusiano na mwanaume na unamtarajia awe mwenza wako au awe mwanaume wako wa ndoa, hakikisha unampa nafasi ya yeye kuamua ama kukukaribia kitu fulani sitaki ukifanye. Na ukimwona mwanaume ni mtu ambaye amelala, hana uwezo wa kukukaripia, hana uwezo wa kukwambia kitu fulani acha, unatakiwa wewe umseme kwamba mbona nafanya hivi na hivi.
Action.
Na ukiona mwanaume uko naye kwenye mahusiano, lakini unapokosea hakuambii, basi wewe unatakiwa kumzindua akili yake na kumwambia, nimefanya kitu fulani lakini sijaona reaction yoyote kutoka kwako. Je, hiki ni kitu sawa? Wakati mwingine mwanaume anatamani kukwambia lakini anashindwa kukwambia. Kwa nini? Kulingana na jinsi ambavyo mwanamke ulivyo. Labda ni mtu ambaye una hasira, labda ni mtu ambaye ukiambiwa kitu unakasirika. Kwa hivyo, ukitaka kumtengeneza mwanaume awe mwanaume kamili na awe mwanaume ambaye ana sifa za kukuoa, kwanza katika hili suala la mwanaume kuwa na hali ya kukukaripia, unatakiwa kuwa mwanamke ambaye unamuelewa mwanaume, alafu usiwe mwanamke ambaye wa kukasirika, kwa sababu ukiwa ni mtu wa kukasirika sana, mwanaume atakuwa hana nafasi ya kukurekebisha. Ila ukiona ni mwanamke ambaye unataka kurekebishika ama unataka kurekebishwa, lakini mwanaume hausikii kauli yoyote ambayo inatoka kwake, wakati mwingine yaweza ikawa hakupendi ama hana malengo yoyote na wewe, kwa sababu mwanaume ambaye ana malengo na wewe lazima atakuangalia kwa jicho la tatu. Unapokosea anakuambia. Lakini ukimwona ni mtu ambaye unafanya ovyo, hakwambii chochote, basi jua wewe sio mtu ambaye ana malengo na wewe. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hiyo ya kumwambia kwamba kwa nini nimefanya hivi alafu hujaniambia, kisha umsikilize maoni yake kwamba atakubali kufanya kile ambacho umemwambia ama atakwambia mimi siwezi kumwingilia mtu kwenye maisha yake. Ukiona anakwambia mimi siwezi kumwingilia mwanamke katika maisha yake, basi sio mwanaume ambaye ana upendo wa dhati kwako na sio mwanaume ambaye tunasema ana mpango na wewe wa kimaisha. Tumeelewana? Lakini kitu kingine ambacho kinaonyesha kuwa mwanaume uliye naye ni mwanaume ambaye wakati mwingine anataka kukuoa ama wakati mwingine ni mwanaume sahihi, ni mwanaume ambaye hakufichi kitu chochote kile. Iko hivi, ukiona uko kwenye mahusiano na mwanaume, vitu vyake vingi anakuficha, yaani hujui kitu chochote kutoka kwake, labda tu mnakutana juu kwa juu, labda tu maisha mengine yanaendelea, lakini hujui swala zima la familia yake, hujui usiri wa kazi yake, hujui changamoto zake za kimaisha, hujui background ya maisha yake ilikuwaje, aliishije. Basi jua sio mwanaume ambaye atakuwa muwazi kama ukilazimisha kuingia naye kwenye ndoa, ama sio mwanaume ambaye atakuweka wazi kwa kila kitu kwenye maisha yenu, na hayo mahusiano hayana muda mrefu. Inasemekana hivi, ukiona mwanaume hakwambii vitu vyake, anakuficha, basi jua kuna mwenzio ambaye anaambiwa hata pasipo kuomba. Kwa hivyo ukiona uko kwenye mahusiano na mtu hakwambii vitu vyake, yaani ni zaidi tu ya kukutana, labda mmefanya tendo, mkaongea vitu vingine, ukaomba hela akakupa, yaani chochote hujui kuhusu familia yake, na ukiuliza hakupi ushirikiano wa kukujibu, sio mwanaume sahihi na hana sifa za kuwa mwanaume, kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa kuwa muwazi, kuelezea vitu vyake ili wewe mwanamke uvijue, kwa sababu kwenye maisha kuna leo na kesho. Fikiria kwa ukaribu zaidi, ikatokea labda huko na mwanaume akapata tatizo, utaanzia wapi? Unajua familia yake? Huijui. Unajua changamoto zake za kazi? Hujui. Kuna baadhi ya wanawake wameingia kwenye matatizo kulingana na kazi ambazo wanaume zao wanazifanya, na wakati huo wanaume zao waliwaficha, hawakuambia. Kwa hiyo kama wewe uko kwenye mahusiano, hakikisha mwanaume wako anakwambia vitu muhimu wewe unavyotakiwa kuvijua, aviweke wazi, familia yake, kazi yake anayofanya. Kwa hiyo hata siku moja ikatokea changamoto, unasema ni changamoto za kazi. Hizi ndio sifa za mwanaume. Lakini sifa nyingine ya mwisho ya mwanaume ambayo ningependa kuielezea ni mwanaume ambaye anajua majukumu yake. Iko hivi, leo hii kuna baadhi ya wanaume wanakasirika kwa kusema kwamba mwanamke ananipangia maisha, mwanamke ananifundisha maisha. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wameshindwa kutimiza wajibu wao ama majukumu yao. Ukiona uko kwenye mahusiano na mwanaume lakini yeye hatimizi majukumu yake mpaka wewe uanze kumkumbusha, uanze kugombana naye, muanze kutoleana kauli, muanze sijui labda kufikia hatua ya kuachana, ndipo aanze kutimiza majukumu yake. Basi jua sio mwanaume ambaye ana sifa za kuwa mwanaume wa ndoa ama ana sifa za kuwa mwanaume muoaji. Ukimwona mwanaume yoyote ule ambaye uko naye kwenye mahusiano lakini majukumu yake mpaka umfundishe, mpaka umkumbushe, yeye mwenyewe hawezi kufanya. Na wakati mwingine inaweza ikawa sio kwamba yuko busy sana, sio kwamba labda hajui, ila wakati mwingine anajua kitu gani ambacho anahitajika kukifanya, isipokuwa ni dharau tu. Basi Kama ni kweli unampenda na una uhakika yeye anakupenda, labda tu kwenye majukumu yake ni mtu ambaye hawezi kutimiza, unatakiwa kumkumbusha kwamba mwanaume anahitajika kufanya 1, 2, 3. Mkumbushe kwa vitendo na sio kwa maneno. Kwamba wakati mwingine mwanamke kuna vitu anavihitaji, anahitaji kuhudumiwa, avae vizuri, awe na muonekano. Sasa unatakiwa kumuonyesha kwamba nywele zangu ziko lafu, kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ni kutoa huduma. Lakini ukimuona mwanaume uko naye kwenye mahusiano, majukumu yake kuyatimiza ni kwa mbinde. Yaani una mahitaji yako binafsi kama mwanamke anahitajika kuhudumiwa, lakini mwanaume unaona hajali, anakupotezea, kila unachoomba anakuambia nitakupatia, alafu hakupi. Ama una shida na kitu fulani anakuambia nikipata nitakupa, na wakati huo unajua kabisa kwa kitu anacho lakini hataki kukupatia. Basi jua sio mwanaume ambaye ana sifa za kuwa muoaji. Mwanaume ambaye muoaji, mwanaume ambaye kamili, sifa zake ni hii: hakumbushwi majukumu yake, hugombani naye kwenye majukumu yake. Na hata wewe mtu ambaye umepata bahati ya kuangalia hili darasa, naamini kuna kitu umekipata ama kuna darasa umejifunza kuhusiana na hiki ambacho tumekiongea, kama mgeni ambaye alitutembelea leo katika darasa letu ili kupata ushauri alivyoshaurika. Kwa hivyo kama unahitaji ushauri zaidi, kama unahitaji darasa zaidi, naomba unicheki kwenye WhatsApp yangu kama Mishyy Mapenzi Advisor ili niweze kukushauri, na katika social media utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Kumbuka, napewa nguvu na wadhamini wangu Natural Energy. Wacheki ili uweze kupata huduma. Mpaka wakati mwingine,